Nikukaribishe kusikiliza ushuhuda huu wa kweli, ushuhuda wa mtoto wa miaka 12 alivyochukuliwa na Yesu Kristo na kupelekwa kuonyeshwa mbinguni na kuzimu. Ushuhuda huu wa kweli umeandaliwa na Jacktan Msafiri na kusimuliwa nami Manyanya Zakaria. Kabla sijakupeleka moja kwa moja katika ushuhuda huu wa kweli, usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Pia unifollow katika mtandao wa Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria. Ili kupata shuhuda nyingi na simulizi za kweli, usisahau kusubscribe channel yetu kuu ya Promover TV. Lakini pia tufollow katika mtandao wa Instagram, Twitter na Facebook kwa jina hilo la Promover TV. Laura Wamna Lala ni mtoto wa miaka 12 kutoka nchini Indonesia. Tangu akiwa mtoto mdogo sana alikuwa anatamani sana kukutana na Yesu Kristo. Laura Wamna anafahamika kwa jina lingine ambalo ni Lala. Sehemu moja akishuhudia alisema, Roho wa Mungu alinijia akinichukua mimi katika roho kukutana na Yesu Kristo. Anaeleza jinsi ilivyokuwa mpaka alivyochukuliwa na Yesu Kristo. Alichokiona ni ukweli, hakuna kilichopungua au kuongezwa. Tafadhali unaposoma ushuhuda huu, omba Roho Mtakatifu akupe hekima yake na uelewa hata kabla hujasoma ushuhuda huu. Yesu Kristo alivyomtembelea Lala siku ya kwanza, ilikuwa ni kipindi cha kusifu na kuabudu. Mikono yangu ilikuwa imeinuliwa juu yenyewe. Nilikwambia mama yangu, mama, siwezi kushusha mikono yangu chini, na ilikuwa imeendelea kuinuliwa juu. Nikawaona malaika wengi ndani ya kile chumba, na ghafla nikaona mwanga mkali sana, na unapotoka mwanga ule kulikuwa na sauti ya Bwana ikisema nami. Bwana Yesu Kristo alieleza juu ya kifo cha kaka wa Lala. Bwana akasema kutakuwa na kifo cha ndugu yangu wa karibu sana. Akazidi kusema, akanambia, nenda ukamwambie kaka yako wa karibu, mwambie anatakiwa nirudie mimi, kwa kuwa bado nina rehema kwa ajili yake. Kwa sababu maisha yake aliyokuwa akiishi yalikuwa mbali nami. Kaka yangu alikuwa na matatizo na alikuwa mzigo mkubwa katika familia yetu. Siku ya pili Yesu aliniambia utafaulu mitihani yako tena kwa daraja la juu. Kipindi ambacho mimi na mama tulikuwa tunaabudu Mungu, malaika akaja akatwaa roho yangu, tukaenda naye juu mpaka juu. Mbawa zake malaika kunionyesha baadhi ya miji, nao ni Nabire, Serui, Biaki, Manokwari. Malaika akaongea nami akisema, Mungu kakwambia uende usimame katika hiyo miji na uhubiri ujumbe wa Bwana. Wanatakiwa watubu kwa sababu hakuna muda. Yesu Kristo anakuja haraka sana. Nilimuuliza yule malaika, wewe ni nani? Malaika akanijibu, mimi naitwa Gabriel, malaika wa Bwana. Ndipo aliponirudisha roho yangu kwenye mwili wangu. Mnamo Machi 20 nilipokuwa katika safari ya kutoka mji wa Abeto Etropu, nilikuwa kwenye taksi ambapo malaika akanichukua tukaenda juu ya jiji la Jayapura. Malaika akanambia, angalia. Nilipotizama nikaona watu wengi wamesimama. Wamevaa nguo nyeusi zilizofunika kutoka kichwani mpaka miguuni. Macho yao ni meusi na kuna moto ndani yao. Niliwaona kila mahali, hospitalini, pembezoni mwa barabara, katikati mwa mitaa, masokoni, majumbani. Walikuwa kila sehemu. Niliona mikononi wameshika rato kubwa. Nikamuuliza malaika, hawa ni wakina nani? Akanijibu, hao ni malaika wa mauti. Tulipokuwa tunaruka kiroho juu ya mji wa Etropu, niliona makundi ya vijana wadogo wakinywa pombe mitaani. Nilijawa na huzuni kwa sababu mauti ilikuwa imewazunguka kila sehemu. Malaika akanambia, Lala, kama kitu kimetokea na hauwi huru nacho, unaweza itia majina mawili, nayo ni damu ya Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu jina hili lina nguvu sana. Malaika akanichukua tukapaa juu ya mawingu, nami nikazidi kuona dunia chini ikiwa ndogo na ndogo sana. Tulivyokuwa tunazidi kwenda juu, kuna sehemu tulipita ilikuwa nyembamba yenye giza na kutisha. Niliogopa, lakini malaika alinishikilia. Tukafika, nikaona mwanga na ilikuwa mbinguni.
Mimi na malaika tulifika getini, kulikuwa na malaika walinzi wawili mbele ya geti la mbinguni. Geti la mbinguni limepambwa kwa lulu nzuri za kung'aa. Ndipo lilipofunguka na wote wawili tukaingia, tukawa tunatembea katika bustani. Kulikuwa kuna mlango uliofunguka na ndani nikaona meza ndefu imepangwa vizuri. Inaonyesha kwamba si muda kutakuwa na sherehe, ushirika mtakatifu. Kuna malaika waliosimama nyuma ya kila kiti. Kila malaika ana tarumbeta mkononi mwake. Inaonekana kama vile wanaenda kupiga tarumbeta mapema. Nami nikaendelea kutembea na katika bustani hilo niliona miti mizuri sana, matunda mbalimbali mazuri, nikaona maua mazuri sana. Malaika Gabriel akaja akanambia, muda wako wa kukaa hapo umeisha, unabidi urudi. Nami nikamjibu, nina furaha na amani kukaa hapa, sipendi kurudi tena. Ghafla sauti ikatoka kutoka kwenye kiti cha enzi ambako kulikuwa na mwanga na utukufu ikisikika, Lala, unatakiwa urudi sasa. Malaika Gabriel kanisindikiza kanirudisha kutoka juu. Naliangalia na kuiona ile taksi nyekundu iliyokuwa nimeipanda mwanzo, ilikuwa ikienda ofisi ya serikali ya mji wa Etropo. Malaika akairudisha roho yangu kwenye mwili wangu. Nikaamka nikasema haleluya. Abiria ambao walikuwa pamoja nami kwenye hiyo teksi walishangaa na kupigwa na butwaa wakiniuliza, dada, je, ni mzima? Nilishangazwa sana kwa sababu nilijikuta nikining'inia kwenye bega la abiria mmoja, naye alikuwa akinichua na mafuta kwenye pua, kwa kuwa walidhania nimezimia. Nalisimamisha taksi pale pale nilipofika nyumbani. Ilipofika saa 11 usiku nilipokuwa nimelala, malaika akanijia kunipeleka kwa Bwana Yesu Kristo. Tukaingia katika geti la mbinguni na nikaona mtu amesimama na amevaa kamba ndefu nyeupe. Akanionyesha mikono yake kwangu, nami nikatembea kufika karibu naye. Nikajua kuwa ni Yesu Kristo. Akanichukua tukatembea wote mbinguni. Mbinguni pazuri sana na kuna kila kitu, aina maua ambayo sijawahi kuyaona duniani. Kila kitu kipo pale. Moyo wangu ulifarijika sana kuwa na amani sio kwa ya kawaida. Kuna miti ya vivuli itoayo matunda na kwa uwazi kabisa kulikuwa kuna mto. Bwana Yesu Kristo akanambia, Lala, utajaribu kuweka miguu yako kwenye maji. Nami nikaichovya kwenye maji. Yesu Kristo akanambia tena, unaweza kunywa maji haya. Nilipokunywa yale maji nikajisikia amani katika moyo isiyokuwa ya kawaida. Yesu Kristo aliniambia, waweza kuzamisha hata kichwa chako humu kwenye maji na bado ukawa una uwezo wa kuhema ndani mwa maji hayo. Alichokisema Yesu Kristo kilikuwa ni kweli kabisa. Kulikuwa na samaki wengi wakiogelea karibu yangu. Nikamwambia Yesu Kristo, nilipokuwa duniani sikuweza kukamata samaki kwa kuwa kule samaki wanakimbia ukitaka kuwakamata. Yesu Kristo akaniambia, samaki wa huku wanaweza kuongea na wewe, lala. Baada ya muda nikamuuliza Yesu Kristo, wawezaje kuona dhambi wanazozitenda watu dunia nzima na huku dunia ni kubwa sana? Waonaje? Yesu Kristo akanambia, njoo pamoja nami huku. Nikaenda kanionyesha kuna kioo kikubwa na nikaona dunia kuwa ni ndogo. Nikaweza kuona watu wanaofanya dhambi. Nilishangazwa kumwona mtu ninayemjua, nikamwambia Yesu Kristo, Bwana, naweza kuona yote chini. Mama na baba walikuwa wamelala kitandani. Naye Yesu Kristo akanijibu, ndio, na kuna malaika wamesimama katika chumba chako. Mimi na Bwana Yesu Kristo tukatembea tena. Kulikuwa na chumba ambacho malaika wawili walikuwa wamesimama hapo nje. Kulikuwa na kitabu kikubwa mezani, na nikamuuliza Bwana Mungu, kitabu cha aina gani hiki? Yesu Kristo akanijibu, hiki ni kitabu cha uzima. Nikamuuliza tena, naweza kuona ndani yake? Bwana Yesu Kristo akanambia, ndio, unaweza kuona. Na hao malaika wawili walikuwa wako tayari kufungua kile kitabu kurasa baada ya kurasa. Kwenye ukurasa wa kwanza nikaona moja ya majina ya familia nayoijua. Nikaona tena kuna jina la kaka yangu. Nikamwambia Yesu Kristo, hili ni jina la kaka yangu. Na Bwana Yesu Kristo akanijibu, ndiyo, najua maisha yake na sasa yupo humu akimsifu Bwana. Malaika akanifungulia ukurasa unaofuata, nikaona jina la mtu nayemjua tena. Nikamwambia Yesu Kristo, huyu ni mjomba wangu, naye Bwana akanijibu, ndio, yuko hapa.
Nikamkumbatia Yesu Kristo huku nikilia. Tukaendelea kutembea na Yesu Kristo kwenye bustani, nikaona watu wawili wakinijia, mmoja anaonekana kama na miaka 18 au 19 hivi, mwingine kama na miaka 2. Akanikimbilia akanikumbatia, nikaona kama amenipita kwa kuwa tulikuwa wote katika roho. Huyu aliye mkubwa kama miaka 18 au 19 alikuwa anafanana na mama yangu, yani walikuwa kama mapacha na mama yangu kwa jinsi alivyofanana naye. Ndipo nikakumbuka kuwa mama aliwahi niambia ana kaka yake ambaye alikufa nilivyokuwa mdogo sana. Nikawa nimemjua atakuwa ndiye, na wote wakaenda katika vyumba vyao. Nikaona maua mazuri, nikawa namuuliza Bwana Yesu Kristo, je, naweza kuchuma ua hili? Ningependa kumpa mama yangu kwa kuwa mama yangu anapenda maua. Yesu Kristo akanijibu, muda haujafika bado wawe kuchukua maua na matunda kutoka sehemu hii, mwanangu. Tukawa tunaendelea kutembea na Yesu Kristo. Nikaona nyumba ambayo mlango wake uko wazi. Nikamuuliza Yesu Kristo kama naweza ingia humo. Bwana akanijibu, ndio, waweza kuingia. Nilipofika mbele ya mlango wa nyumba, sikuingia ndani kwa sababu nilikuwa nashangaa sakafu ya dhahabu. Nikamwambia Bwana Mungu, wao, chini pazuri sana hivi. Duniani dhahabu ni ghali sana. Naye Yesu Kristo alikuwa akitabasamu na akasema, hii ni nyumba yako na kuna baadhi ya nyumba zinazofanana na hii. Nikamuuliza Bwana Yesu Kristo, Bwana, ninaweza kwenda nyumba nyingine? Bwana akanijibu, nyumba ambazo milango imefungwa ni za watu wengine. Yesu Kristo akanambia nifuate mimi. Bwana Yesu Kristo alinishika, wote tukaenda njia pana. Nikaanza kuhisi harufu mbaya kwa kadri tunavyozidi kwenda. Nikajisikia hewa inakuwa ya moto. Kwa mbali nikaona pepo lenye miguu mitatu, amebeba mikuki mitatu iliyoshikana, na alipomwona Yesu Kristo akampigia magoti. Tukaendelea kwenda mimi na Bwana Yesu Kristo, huku akiniruhusu niangalie kwa undani zaidi ambako kuna watu walikuwa wakiteswa na shetani. Shetani alikuwa akiwatesa mpaka miili yao imebaki kuwa vipande vipande, lakini hawapotezi maisha. Nikaona kitabu juu yake kimeandikwa uzinzi. Nikaona watu uchi wakiwa kwenye moto. Walipomwona Yesu Kristo wakaanza kumuita Baba, Baba, lakini Yesu Kristo hakuwatazama kabisa. Nilivyozidi kuangalia nikagundua kuna watumishi wa Mungu. Ndipo nikamuuliza Yesu Kristo, Bwana, kwa nini kuna mtumishi wa Mungu hapa kuzimu? Yesu Kristo akanijibu kwa kunambia, nilimchagua yeye lakini hakuutoa ujumbe wangu. Ndipo yule mtumishi alipomwona Yesu Kristo akamwambia, Baba, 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 tafadhali niondoe hapa japo kwa dakika moja, nataka kutubu. Bwana akasema, umechelewa. Akasema, sasa namtumia binti huyu, akinionyeshea kidole mimi Lala kama mmoja wa watumishi wangu. Nikaona watu wengi wakiteswa Yesu Kristo akanambia mimi, hao watu hawakuwa waaminifu kutoa fungu la kumi, yani zaka. Nikaona kundi kubwa la vijana wadogo ambao walikuwa wanacheza mziki kwenye misumari. Kama mziki huo wa rock ukisikika, basi wanatakiwa kuruka kwa haraka zaidi na wakuruhusiwa kusimama kabisa hata muda kidogo, na kama wakisimama shetani anakuja kuwatesa sana. Ndipo tukarudi tukatoka kwenye njia pana na kuingia mbinguni. Tulivyofika mbinguni, Bwana Yesu Kristo akanambia, Lala, yote uliyoyaona ukaambie watu wangu. Bwana Yesu Kristo akanichukua na akasema, Lala, umesalimisha maisha yako kwangu, unatakiwa ubatizwe tarehe 25 mwezi wa 3 na mtumishi wangu Ronaldo, naweka amana kwake ili aweze kuandika kitabu chako. Yesu Kristo kamwangalia malaika Gabriel na Gabriel kapiga magoti kuabudu chini ya miguu ya Bwana Yesu Kristo. Yesu Kristo akamwambia malaika Gabriel, mrudishe mwanangu. Gabriel akanichukua na akatembea nami nje ya geti. Nikamwona malaika mwingine akawa anaongea na Gabriel kwa lugha ambayo nilikuwa sielewi. Lakini Gabriel alinionyeshea mimi na kuangalia kwenye kiti cha enzi cha Baba Mungu. Alikuwa malaika Michael, naye Yesu Kristo akatutizama. Malaika Michael akapiga magoti na kumruhusu Gabriel na mimi tuendelee na safari yetu. Tulipokuwa njiani tunarudi, Gabriel aliniuliza, ulikuwa unaongea nini na Baba? Na nikamjibu kuna vitu vingi ambavyo Yesu Kristo Ameongea nami nikamuuliza malaika Gabriel, unafanya nini mbinguni? Malaika akanijibu, ni mlinzi wa Bwana Yesu Kristo. Chochote ambacho Bwana Yesu Kristo ananiagiza kukifanya, ndipo nakifanya chote. Tulipokuwa tumefika karibu na nyumbani, tukatembea, nikaona malaika wa vifo wamesimama pembezoni mwa barabara kushoto na kulia. Nilipofika nikaona mbele ya nyumba kuna malaika wa mlinzi wa Bwana Yesu Kristo. Malaika wa kifo alikuwa anatamani sana kuingia nyumbani, lakini hakuweza kwa sababu kulikuwa na malaika wawili walinzi wa Bwana Yesu Kristo walikuwa nyumbani kwetu. Malaika wa mauti alitaka kuingia mara ya pili, akatupwa nje, akaanguka na kupotea kama vumbi. Gabriel kanisindikiza mpaka kwenye chumbani kwangu. Ndipo roho yangu ikarejea na kuingia katika mwili wangu, nami nikarejea katika shughuli zangu za kawaida. Lakini Alhamisi Machi 22 tulikuwa na ibada nyumbani na baadhi ya watu wa kanisani kwetu. Ndipo malaika Gabriel alipokuja kunichukua kunipeleka kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alinionyesha mji unaotakiwa kwenda. Aliniambia nikatoe ujumbe wake kwenye kanisa la Katoliki lililopo Wamena. Ijumaa Machi 23 malaika akaja kunichukua kunipeleka kwa Bwana Yesu Kristo. Akatoa ujumbe maalum kwa kanisa lililopo kijijini Harapani, na akasema kaliambie kanisa wasio wanachelewa sana ibadani. Kwa wale ambao mara zote wanachelewa, hao watakuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. Ibada inapoanza hatakiwi yeyote kubaki nje ya kanisa. Akazidi kunambia waambie wamama wenye watoto ambao bado ni wachanga wanatakiwa kukaa ndani ya kanisa ili kusikiliza neno la Mungu, na asiwepo kukaa nje hata kama kanisa limejaa. Wanaweza kukaa chini wasikilize neno la Mungu, sio shida. Kila mtu aheshimu neno la Mungu. Siku hiyo tulimaliza maombi ya kufunga. Nikatoa ujumbe wa Bwana Yesu Kristo kwa walimu wa shule ya Jumapili, yani Sunday School. Nikaanza kurudi nyumbani kutoka kanisani. Malaika Bwana akanijia njiani na kunambia, asante Lala, umeutoa ujumbe wa Bwana Yesu Kristo kwa walimu wa shule ya Jumapili. Akaongea nami Jumapili utoe ujumbe kwa waumini kanisani. Unatakiwa kutoa ujumbe si kwa kanisa tu na familia, lakini pia unatakiwa utoe ujumbe kwa dini zingine pia, Wadudha, Waislamu, Hindizimu na kadhalika. Wao pia wanatakiwa kupokea wokovu. Toa ujumbe mapema kwa kadri uwezavyo, kwa sababu nitakuchukua kukupeleka katika miji mingine. Yohana 14 mstari wa 6. Ilivyofika saa 1 jioni, malaika wa Bwana akaja kunichukua na kunipeleka kwa Bwana Yesu Kristo. Akasema nami, lala haraka haraka, kimbia na uambie watu wangu muda wangu umekaribia kuisha. Na Bwana Yesu Kristo akanionyesha muda wa mbinguni. Nikaona mkono mfupi umeonyeshea kwenye namba na mkono mrefu uko karibu nao sana, ingawa sikuweza kuona namba katika saa. Bwana Yesu Kristo akaniambia, lala, kimbia haraka na utumie ujumbe kwa watu wangu, muda wangu umekaribia kuisha. Yesu Kristo akaniambia tena, lala, hakuna malaika aliyewahi kuona muda mbinguni, na kuruhusu wewe kuona muda wa mbinguni, uende kutoa kwa haraka ujumbe wangu. Majira saa 2:30 malaika kanijia na kunichukua kwenda kwa Bwana Yesu Kristo. Tena kanionyesha jinsi muda wa mbinguni ulivyobaki mfupi sana. Yesu Kristo kanambia, waambie watu wa darasani kwako, walimu wako, majirani zako na yeyote yule utakayekutana naye, waambie watubu na kunirudia mimi. Jumamosi Machi 24 saa 7 mchana, nilikuwa na mama na shangazi yangu. Tulikuwa katika nyumba ya familia ya Wilson Sentani. Kipindi shangazi yangu alipokuwa akiomba kwa ajili ya familia ya Wilson, na nilipolala chumbani nikamwona malaika kaja. Niliweza kumwona malaika kwa sababu roho yangu ilikuwa nje ya mwili kukaa kwenye kitanda. Nikamwita malaika kuingia katika chumba, lakini malaika alikuwa amesimama nje ya chumba. Na nikamwita tena na malaika akanijibu siwezi kuingia chumbani. Akamnyoshea kidole shangazi yangu. Mtumishi anapokuwa anaongea na baba, hivyo nami nasubiri mpaka amalize kusoma aseme amen. Shangazi yangu alivyomaliza kuomba naye akaja. Alinichukua kunipeleka kwa Yesu Kristo, naye Bwana akanipa ujumbe wa kuja kuambia watu. Siku nyingine mnamo saa 6 usiku nilikuwa nikijiona mwili wangu mzito sana, kwa sababu malaika alitaka kuja kunichukua, lakini mama yangu alizidi kuniambia niandae nguo zangu tayari kwa ajili ya ibada ya kesho.
Nilipokuwa nimelala, malaika akaja na kunichukua kwenda kwa Bwana Yesu Kristo. Akanambia, lala, mwambie mama yako awe anakuruhusu ulale pindi unapojisikia mwili wako mzito sana, kwa sababu kuna jambo muhimu sana ambalo nataka kusema nawe. Akanihakikishia mara ya pili Yesu Kristo akasema, lala, kwa nini umesahau kutoa ujumbe nilokuambia utoe? Unatakiwa ukumbuke kila nilichokuambia na uambie watu. Nikasema, Bwana Yesu Kristo, tafadhali nisamee mimi. Naye Bwana Yesu Kristo akajibu, nitarejesha kila kitu utakavyoshuhudia. Jumapili ya Machi 25 wakati wa asubuhi, kwa rehema za Bwana Yesu Kristo nilisimama na kutoa ushuhuda wote ujumbe Bwana Yesu Kristo kwenye kanisa la Barachel. Baada ya kumaliza kutoa ushuhuda, nilijikuta nimebatizwa kufa na kufufuka na Yesu Kristo. Na baada ya ibada kulikuwa kuna kikao cha kufanya uamsho, nami nilitakiwa kushiriki katika huduma hiyo ya uamsho. Nikamwona malaika akaja kunichukua kunipeleka kwa Yesu Kristo. Bwana akanambia, waambie watumishi wangu waende katika huduma hiyo ya uamsho, nami nitashuka na kuingilia kati kuleta usuluhisho. Kipindi bado nipo katika nyumba ya mchungaji, Bwana alinionyesha shimo kubwa ambalo lilikuwa refu na lenye giza. Nikaona watu wengi wakivutwa kwenda kwenye hilo shimo, nao walikuwa wakijitahidi kujizuia, lakini wakashindwa na kuanguka mpaka kwenye shimo hilo. Machi 26 malaika akaja kunichukua tukaenda mpaka kwa Bwana Yesu Kristo. Naye akanambia, nitakutumia wewe kama mtumishi wangu mpaka nitakapokuja. Kazi zote na majukumu yote nakupa wewe. Hajaisha bado, lakini nitazidi kukutumia wewe mpaka nitakapokuja. Saa 6 malaika akaja kunichukua kunipeleka kwa Bwana tena. Akanionyesha shimo kubwa lenye giza. Yesu Kristo akaongea nami. Shimo unaloliona ni sehemu kwa ajili ya wasio waaminifu, nao wataenda kwa miaka 3.5, miaka dhiki kuu, Ufunuo 13. Na huku kwa walio waaminifu kwangu nitawachukua mpaka sehemu niliyoandalia, mbali na macho ya joka. Yesu Kristo kanambia, lala, usipingane na mama yako tena, usiende kinyume na amri yangu ya 5. Natakiwa heshimu mama yako na baba yako. Nilipomsikia akisema hivyo Bwana, nilijisikia mwenye hatia na mkalia sana. Nikamwona Yesu Kristo akilia na akaonekana mwenye huzuni. Niliona machozi yakitoka kwenye macho yake. Bwana Yesu Kristo akanambia, lala, usilie, nataka unisikie na utii amri yangu ya 5, waheshimu wazazi wako, hivyo uweze kuishi maisha marefu na yenye baraka tele. Nataka nikutumie wewe kiajabu na kwa kushangaza. Futa miziki ya kidunia kutoka kwenye simu yako. Yakobo 4:4. Akanambia, unatakiwa uwe mtaratibu na mkimya hata ukiwa shuleni. Yesu Kristo akanambia, nitawezaje kukupa ujumbe kama wewe haujatulia mwenyewe? Nami nikamjibu Bwana Yesu Kristo, siwezi kwa kuwa marafiki wanakuja na hata kutakiwa kucheza nao. Vipi kama nisipoenda shule, si ndio itakuwa vyema? Na akanijibu, hapana, unatakiwa uende shule. Machi 27 saa 4:30 asubuhi, siku iliyokuwa na mtihani shuleni, malaika alinichukua mpaka kwa Bwana Yesu Kristo. Naye akanambia, hakuna muda zaidi, natakiwa wape ujumbe watu wangu haraka sana. Katika ibada ya kuabudu Jumapili, kama kawaida, malaika alinichukua mpaka kwa Bwana Yesu Kristo. Niliona amesimama mbele ya geti akinisubiri. Mimi nilipofika, Yesu Kristo akanambia, unatakiwa uende kule ile sehemu ya Wamena mara moja na wape ujumbe wangu kuwa wanatakiwa tubu kwa sababu muda umekwisha, unatakiwa uende Wamena. Bwana alikuwa akiongea huku uso wake ukiwa kwenye huzuni na wenye kusinyaa, huku akilia machozi yake yakidondoka pale kwenye meza ya kioo, ambayo anaweza kuona kila kitu ambacho watu wanakifanya. Nikamuuliza Bwana, kwa nini walia? Hakunijibu swali langu, huku machozi yakizidi kumtoka na kudondoka kwenye meza. Nami nikayafuta machozi na kamba nyeupe niliyoivaa kila nilivyokuwa mbinguni. Nilikuwa mara zote navaa kamba nyeupe ambayo sijawahi kuiona popote duniani. Ndipo Bwana akanambia huku machozi yakimtoka, lala, waambie watu wangu haraka, wanatakiwa warudi kwangu haraka, muda umekwisha kabisa. Yesu Kristo akasema tena, sitamani mtu yeyote apotee, lakini wote wakae katika ufalme wangu.
Pendo, unaposoma ujumbe huu pia mshirikishe na mwingine. Badilika na uanze kuishi kama Mungu atakavyo. Hapa ndipo utakapookoa maisha yako. Na hapa ndipo mwisho wa ushuhuda wa kweli wa Laura Wamna au Lala, dada wa miaka 12 kutokea nchini Indonesia, ambaye alitamani sana kwenda mbinguni na kuzimu, na kupitia hilo Mungu alimwonyesha kupitia malaika Gabriel na Yesu Kristo. Ushuhuda huu wa kweli umeandaliwa na Jacktan Msafiri na kusimuliwa nami Manyanya Zakaria. Usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Pia unifollow katika mtandao wa Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria ili kupata shuhuda nyingi na simulizi za kweli. Usisahau kusubscribe channel yetu kuu ya Promover TV, lakini pia utufollow katika mtandao wa Instagram, Twitter na Facebook kwa jina hilo la Promover TV. Lakini kwa mawasiliano zaidi, maoni, maswali, mapendekezo na ushauri, unatupata kwa simu namba 0784 07 44 62 au 0766 29 43 35. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali tukutane kwenye ushuhuda mwingine. Uwe na siku njema.